Ni nini hiki Devi? Hawezi kunifanyia hivi Devi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Hello Brandon.
Hello Diana, upo nyumbani?
Asubuhi hii niwe wapi Brandon? Oh, ni bora umenipigia. Umewasiliana na Devi jana? Brandon, ama na wewe Devi ameondoka bila kukueleza chochote? Rafiki yako ni mtu mbaya sana. Kwa nini ananifanyia hivi lakini mimi ah. Kuna nini Brandon? Mbona hivyo?
Diana, yote hayo tutayazungumza hivi punde. Kuna gari linakusubiri hapo nje ya nyumba yenu sasa hivi. Panda na litakuleta moja kwa moja huku Makabe kwa Devi.
Taratibu Brandon, toka lini imekuwa hivyo? Sijawahi kukomboa usafiri kutoka kwako kwenda kwa Devi. Na hata hivyo kukanyaga pale siwezi, nilichofanyiwa jana na mama yake wala kukanyaga siwezi.
Nipo serious Diana, fanya nilivyokuambia.
Halo, halo.
Diana anazidi kuchanganyikiwa. Kwanza anajilazimisha kutoamini kuwa Devi anaweza kuondoka bila kumwaga na kumwachia tu ujumbe wa simu. Anajua Devi anamdanganya tu. Anaudhika na utani wa Devi wa kumdanganya amesafiri kwenda Marekani. Pili, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Anafahamu hii ni surprise ambayo Devi anataka kumfanyia. Lakini iweje atake kumfanyia nyumbani kwao wakati mama yake alimfukuza? Sasa nyumbani kwa Devi anaitiwa nini? Poleni sana.
Pole ya nini?
Dada. Mambo Diana, tunaweza kuingia?
Imetosha sasa Brandon, unaweza kunielezea ni nini hasa kinaendelea hapa?
Diana, bado sijui namna ya kukueleza, ila kama unavyoona
Ee Mungu wangu we.
Nipeleke hoteli moja inaitwa Cocktail Test, nadhani utakuwa unaifahamu. Bila shaka, ni hoteli maarufu sana hapa. Kwani wewe ni mgeni? Hapana. Nilidhani hivyo. Kwa nini? Hii hoteli hufikiwa sana na watalii waendao misitu na maporomoko ya Takung. Pia mizigo uliyobeba ikanishawishi nifikirie hivyo. Hapana, mi ni mwenyeji hapa, ila nilikuwa mbali mno kimasomo huko nchini Marekani. Ndio nimerudi, kuna ishu naifuatilia hapo hotelini kisha nitakwenda nyumbani. Oops, kwanza kwa nini nakueleza yote haya? We fanya kazi yako bwana. Nahitaji chumba ambacho kimejitenga sana. Nitaishi hapa kwa mwezi mmoja tafadhali.
Sawa.
Asante. Halo rafiki yangu Brandon. Usiogope, ni mimi.